Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa nataka tuzungumzie haya yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya DM ambayo imevujishwa, watu wengi wamekuja na kuanza kujiuliza kulikoni, mbona ni ya muda mrefu sana, mbona imepita miaka mingi sana, leo hii ndo inakuja kuvujishwa. Ni DM ya RUSHAYNY, ni ya mwaka 2019 akimwandikia Haji Sunday Manara. Kipindi hicho hajawaza hata kuwa atakuja kuwa ni mke wa Manara, wala hajafikiria kuwa atakuja kuolewa na Haji Sunday Manara. Yani alimtumia DM hiyo kama kumuomba msaada, kama kumuomba tu amsaidie ili na yeye aweze kupata riziki. DM ya RUSHAYNY kwa Haji Sunday Manara mwaka 2019 akimuomba Haji Manara amsaidie nafasi ya kuuza ubuyu wa bukubuku wakati watu wakiingia kuangalia mpira Taifa pale uwanja wa Taifa. Kwa bahati mbaya Manara alikuja kumjibu mwaka 2022 mwezi wa 4 na kumfanya kuwa mfanyakazi wake, kuwa msaidizi wake. Mwisho wa siku ndo akaja kumuoa. Unaona bana, DM hiyo bana, watu wengi wamekuja na kujiuliza kulikoni, why imevujishwa leo, why imevujishwa 2023 wakati tukio hilo limetokea mwaka 2019. Hebu tunukuu alichokiandika RUSHAYNY kumwandikia Haji Sunday Manara. Alisema nini? RUSHAYNY yeye alikuja akaandika hivi: Asalamu alaikum, nilikuwa na ombi, mimi ni binti najishughulisha na kuuza ubuyu, nina familia inanitegemea, ambaba amama na wadogo zangu. Nilikuwa na ombi kwa sababu wewe ni msemaji wa Simba. Enzi hizo Haji Sunday Manara bado yuko Simba, Simba damdam, Simba kindakindaki. Alikuwa anaombwa na mdada huyu ambaye alikuja mwisho wa siku akaja kuwa mke wake. Kwa sababu wewe ni msemaji wa Simba, tena Muislamu mwenzangu, nisaidie. Mtu akiingia uwanjani, shabiki wa Simba apewe ubuyu pakti moja, aso ofa, ila watakuwa wanalipa kwenye tiketi bila kujua. Wanaongezewa 1000, wanaongezewa 1000 kwa kila tiketi. Kama tiketi ni 5000, kwa hiyo unainunua 6000 kwa sababu unapewa ubuyu pale, wewe unakuwa haujui tu. Lakini akaendelea kusema hivi, naomba unisaidie ili na mimi niweze kupata riziki, nisaidie familia yangu na hata watu wenye uhitaji. Allah akuwezeshe kuisoma teksti hii na akupe moyo wa kunisaidia. Eme, Allah akubariki. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa RUSHAYNY. Mwisho wa siku ikapita miaka 2019 mpaka 2022 ndo Haji Sunday Manara akaja kumjibu na kumfanya kuwa msaidizi wake. Mwisho wa siku akawa mke wake kabisa. Baada ya sasa ya kuvujishwa, watu mbalimbali wamekuja akaandika komenti zao, kila mmoja akisema issue yake, kila mmoja akizungumzia mawazo yake. Na wewe ninakusii uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini wadau mbalimbali walikuja kuandika komenti zao, kama huyu hapa alikuja akasema hivi. Huyu aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: ndo maana Manara alisema simu yake ina vitu vingi, yupo tayari kuinunua upya. Akaweka emoji za kucheka. Sasa mambo yameanza taratibu, niko pale nimekaa, yameanza kuvujishwa taratibu, yuko pale amekaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mbona yeye mwenyewe Simba imemtengeneza hapa hapa alipo na hawajamsimanga hivyo? Mbona yeye Haji Manara Simba imemtengeneza, imemweka sehemu alipo, ukubwa wote huwa ameutoa Simba, lakini hawajamsimanga. Why? Aanze kumsimanga mwenzake. Lakini huyu hapa alikuja akasema da, Manara alitumia chansi ya shida za dada watu wa, shida za dada wa watu kumtaka kimapenzi, akaweka emoji za kucheka, lakini kawaida tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, alianza kwa emoji za kucheka akasema, afu aje kutuambia eti hakupelekwa na hela za Haji, akaweka emoji za kucheka. Anatuona sisi children, akaweka emoji za kucheka. Wanawake wa mjini na kudie master ni wabaya sana, maskini hatunaga shukrani. Maskini hatunaga shukrani. Eti maskini hawanaga shukrani. Ni kweli, maskini hawanaga shukrani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ndio hizi SMS alisema akiziposti ex wake Ataweza kujiua au kuna zingine? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ni sawa tu, mwacheni aaibike huyu mwanamama, maana sio kwa kumzalilisha mbwa, kwa kumzalilisha bwana kwenye media mjini, kwa kumwaibisha bwana kwenye media za mjini. Sasa ameokotwa huko, leo analeta kujua. Ndo maana Manara alisema akiamua kutoa ya kwako, akiamua kutoa ya kwako utajiua. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, mwanaume yeyote aliyewahi kuwa mme wako, iwe aliyewahi kuwa mme wako, iwe uwe upo naye olo umeachana, ni baba yako wa pili. Respect sana huyo mtu, achana na mapungufu yake. Mwanaume yoyote ambaye alishawahi kuwa mme wako, iwe mmeachana iwe upo naye, ni baba yako wa pili. Mheshimu sana, mheshimu sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, inaonekana dada ana akili kubwa sana ise. Aliwezaje kufikiria nje ya boksi? Hilo ni bonge la idea. Oh, dada bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mbwa hawa kumbe ndo walituibia bukubuku kwetu. Ndo walituibia bukubuku hivyo kweli. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka na kusema hivyo, yule dem mbishi sana, tutaona video ya Manara anamuomba aifinyie kwa ndani. Oh, huyu dem bana ni mbishi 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 sana. Mwisho wa siku tutakuja tuone video ya Haji Sunday Manara anaomba aifinyie kwa ndani. Haya mambo yameanza taratibu, mwisho wa siku mwaka huu utakuwa ni mtamu. Maana tumeanza kwa utamu na nahisi tutaumaliza kwa utamu. Yaani ni mwaka wa utamu, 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 utamu kolea. Asante.